Na mtazamaji, tukiachana haya ni kwamba wanachama wa shirikisho la wenye viwanda leo wanazuru kiwanda cha chai cha Finlays katika kaunti ya Kericho ili kuweza kutambua ni jinsi gani teknolojia inavyotumika kuimarisha biashara ya kuweza kutengeza majani chai. Ziara hii, mtazamaji, inafanyika wakati ambapo ikifahamika kwamba baadhi ya kampuni za majani chai nchini hazijakumbatia teknolojia kikamilifu. Na kwa hivi sasa mwanahabari wetu Martin Kosgei yuko Kericho na sasa anatufahamisha mengi zaidi kuhusiana na ziara hiyo. Kwako Martin Kosgei.
Naam, asante Lulu Hassan. Labda tu nianzie kwamba kutokana na mada ya leo kwamba katika kampuni ya Finlays ni moja ya zile kampuni ambazo zimeweza kutoa ajira kwa vijana zaidi ya 5,000 katika kaunti ya Kericho, na hivyo basi katika kaunti ya Kericho kampuni za James Finlay na vile vile zile za Finlays ni mojawapo za zile kampuni ambazo zimeweza kutoa ajira kwa vijana, na hivyo basi huenda shughuli tu zikasimama hapa iwapo kukapotea na stima, ndiposa kampuni ya ambao au shirikisho la wale wazalishaji ambao zinafahamika kama Kenya Association of Manufacturers wameweza kuizuru hiki kiwanda cha Getumbe katika kaunti ya Kericho ili kuweza kuwajuza mengi kutokana na ile ujuzi, hali ambapo wakati hakuna stima kuna mbinu gani ambao huenda wakaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba shughuli hazijaweza kusimama katika kiwanda moja au kingine katika maeneo ya James Finlay. Na ukitazama nyuma yangu niko katika ile kiwanda moja hapa ya Getumbe, na ukitazama hiyo ndio kwa wale watazamaji ambao hawajaifika katika zile viwanda za kusaga majani chai katika kaunti ya Kericho. Hii ndio hali ilivyo katika kampuni hizo, na hivyo basi zile ni sola ambazo zinatumiwa kuhakikisha kwamba shughuli hazijaweza kusimama iwapo huenda stima ikapotea. Ndiposa kampuni ya Kenya, muungano wa Kenya Association of Manufacturers tayari washafika ili kuweza kuzunguka zile viwanda mingi mingi katika kaunti ya Kericho, na mojawapo ikiwemo hii ya Getumbe ambao wanasema kwamba hii ni moja ya miradi ambao waliweza kuifanya hapa na ikaweza kuendelea kwa zaidi kuliko zile viwanda zingine katika kaunti ya Kericho. Ili tupate mbivu na mbichi, tutaungana naye afisa moja ambaye ameweza kuzuru kaunti ya Kericho akiwa na wale maafisa wengine kutoka Kenya Association of Manufacturers. Asa najua mnatoka Nairobi tu. Karibu sana Kericho. Sijui kama umewahi katika kiwanda hichi. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuelezee shughuli ambayo mko nayo katika kaunti ya Kericho ni gani hasa?
Naitwa Joyce Opondo. Mimi ni mwenyekiti wa Kenya Association of Manufacturers hapa Nyanza and Western Chapter. Tuna cover hii region ya Nyanza na Western na Rift Valley. Sasa leo tumekuja hapa kwa kile tunaita exchange. Industries wetu wengi wamekuja hapa kuangalia innovations na teknolojia ile James Finlays wako nayo. James Finlays wamekuwa waki win awards, Energy Management Awards. Tuko nayo every year. Wana win in different categories, na leo tumekuja hapa na industries wengine waangalie na wao pia wajulishwe namna ya ku conserve energy. Energy, as we know, is a very important component of manufacturing, and it is a high cost of manufacturing. So the best way we can reduce the cost of production is by efficient management of our business. One of the greatest ones ni energy saving. Sasa ndio kwa sababu tuko hapa leo.
Naam, ni kiwanda cha Getumbe peke yake mnaweza kuizuru, na ni kwa nini haswa mumeanzia Getumbe? Kwa vile kuna zile viwanda mingi katika, kuna workshop, kuna zile viwanda mingi katika kaunti ya Kericho. Mbona hasa mumeanzia hapa leo?
Leo tumekuja Getumbe kwa sababu James Finlays wameonyesha ya kuwa wanaweza wako na innovations na teknolojia nyingi. Kwa hivyo tumeleta watu wetu hapa, manufacturers wengi wametoka mbali, Nairobi, Eldoret, other parts of Kenya, even Mombasa, wamekuja kuona ni nini James Finlays wanafanya hapa Getumbe. Sio hapa Getumbe peke yake, wako na factories zingine ile wamefanya innovations mingi on energy efficiency. Ndio kwa sababu tumekuja hapa leo.
Naam, unajua labda ukisema teknolojia, je, ni masuala tu ya utumizi wa sola peke yake ama pia kuna mbinu zingine ambazo zinatumiwa kuhakikisha kwamba uchumi au hali ya biashara haijaweza kusimama katika viwanda hiki?
Sio Wako na hydropower ile wanatumia solar energy, wanatumia nini, different types of energy saving methods, na tumewasaidia pia na audit, energy audits through the Ministry of Energy na Danida. Tunasaidiana 100%, tunafanyia small and medium enterprises na au wanalipa, tunapatia free of charge, na medium and large enterprises wanalipa 60%.
Naam.
Hii inatakikana na Energy Regulatory Commission, I mean ERPA, the new Energy Regulatory.
Najua utanielezea baadaye. Naam, naona Kiswahili karibu imchenge kidogo, lakini anasema kwamba ako tayari kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini hapo itakuwa muda wa baadaye. Kwa sasa ni kwamba ni shughuli ambayo itakuwa inaendelea katika kaunti ya Kericho ili kuweza kuwajuza pia wakulima ni njia gani wanaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba hali ya teknolojia imeweza kuimarishwa katika kampuni hizi ili kuweza kuendeleza biashara yao. Kumbuka kampuni ya Finlays pamoja na James Finlay ni moja ya kampuni kubwa katika kaunti ya Kericho na Bomet ambao zinaongoza kwa ajira kwa wale vijana ambao wamekosa kazi, na hivyo basi wanapata ajira katika sekta tofauti tofauti. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako Lulu Hassan. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.